Kwa nini ulioa? Wewe mwenyewe, why did you get married? Ushaijiuliza ni kwa nini ulioa? Hallelujah. Sababu ungeweza kujipikia. Ulikuwa ujipiki? Ulikuwa unajifulia. Kila kitu ulikuwa unajifanyia. Lakini what is the first reason why did you marry? Sex. Hakuna kitu ingine. Mimi ningeweza kujifanyia kila kitu, lakini hiyo ndio sex singeweza kujifanyia. Ndio, that is my first reason why I married. Kama sio hiyo singeoa. Lakini tumeshindwa our responsibility in marriages. Unaleta biashara kwa kitanda, kwa bedroom. Hallelujah. Mpaka ukiota usiku kama wewe unajaza gari, unaanza kusema Morongaro. Morongaro Nyahururu. Ndoto imejaa kwa kichwa, muda wa bibi hauna. Ndoto zako zote ni sikia mwanaume amelala amengorota, anaanza kudai. Na wewe nilikwambia usiponipatia pesa yangu tutakosana. Hakuna wakati ataota ndoto aote at least na bibi yake, asikie at least anamtaja jina. The first responsibility why you got married is your wife. Watoto wakuje baadaye. Hallelujah. Unapata tumeleta kanisa, watoto, mke unamte, utalala na mtoto wako. Nani analala na wewe? Huyo mtoto aliwapata mkiwa na nani? Huduma ilikupata ukiwa na nani? Biblia inasema kama jinsi tulivyokuwa vichwa za kanisa, Kristo jinsi alivyokuwa kichwa ya kanisa, nasi tukue vichwa nyumbani. Hajasema upeleke kuwa kichwa cha kanisa nyumbani, hapana, ni ukue kichwa cha nyumba. Haleluya. Watumishi wengi wamevunja ndoa zao, ndoa zao zimevunjika. Kwa nini? Walipomwagiwa mafuta wakajua sasa mimi maneno ya ndoa, maneno ya nyumbani haya ni mengine. Bring your woman, your lady before all others. Hata kanisani, let your wife be after Christ, your wife, then the church. Lakini sisi tunafanya Kristo, washirika, mke. Hallelujah. Hata kama tunatembea, pastor unatembea, umeenda makanisa nyingi lakini hawajui bibi yako ni nani. Sababu naendaga na washirika, naendaga na choir members, choir leaders. Hallelujah. Ndio maana tunapigwa vita, sababu tumeshindwa kukua vichwa. Biblia inasema Adamu Mungu akamuumbia nani? Msaidizi. Hata kwa huduma akae na wewe wapi? Hapa. Put your wife before everything, then other things follows up. The Bible says that, but I want you to know that the head of every man is Christ. The head of every woman is a man. Have you maintained to be a head? Hallelujah. Wewe umeishi kuwa kichwa. Tulisahau ni nini Mungu alitutuma kufanya. Huwa naambia watu, naambia anti, maintain the voice that you heard from God. Mungu aliambia Adam akamwambia, take care, take dominion over everything. But did Adam maintain the voice? He failed to maintain the voice. Now, the Bible says that we are to be the head of every woman. But are we? Hatujali. Kuna mtu hata saa hii ukimuuliza bibi yako ako wapi hajui. Kuna mtu hapa ukimuuliza pin number ya simu ama pattern ya simu ya bibi yake hajui. Bibi yako anaongeaga na nani? Hataki kujua. You have left your responsibility. Ni lazima ujue anaenda wapi, anashiriki na nani. Hallelujah.
Have a word as a man, as a head. Ati kwa sababu yeye ni mtumishi kanisani, bibi ni choir leader. Sasa yeye anakuona wewe sababu wewe ni mshirika tu, yeye ni choir leader. Pastor ameniita. Bishop ameniita kama nani? Kabla bibi yako akimbie kwa bishop, wewe akimbie kwako kwanza. He cannot honor the bishop. He cannot honor, she cannot honor a pastor before she honors you. Why? I am the head. Unless you honor me. Hata akijifanya anahonor mtumishi wa Mungu ni bure. So we should teach women to honor and to maintain their positions, to understand who we are. Hallelujah. Another thing that has failed families is the Bible said in Timothy, understand they are weaker vessels. We do what? We understand them. Do you understand your wife? Unamfahamu? Unamuelewa? Do you understand her? Sisi hatujali, hatutaki kuwaelewa. If you want to build a family, understand your wife. Muelewe. Elewa vile anaongea. Elewa ni nini anataka. Muelewe, umjue. Hallelujah. But when we fail our responsibility, tutashindwa kuelewa wake. Tumeshindwa kuwakusanya sababu hatuwaelewi. Why can't you control your wife? Kwa sababu haumuelewi. Hallelujah. Lakini Biblia ilituambia kwamba understand them. Wachungaji wameelewa washirika wao kuliko bibi zao. Shida iko hapo. Anaelewa washirika kuliko mke wake. Sasa unajua responsibility ya ukichwa ameitupa. Mchungaji, elewa bibi yako zaidi ya Wakristo, zaidi ya wale ya kanisa, zaidi ya watu wengine wote. Wacha bibi yako akuelewe. Wengi wetu hatutaki bibi zetu, wake zetu watuelewe. Imeharibu ndoa kwa sababu hatutaki watuelewe. Kuna vitu unaficha. Yeah, watu unasema unanunua kaporoti na hapo unakaficha. Yeah, unaficha ficha mali. Rafiki yako anaelewa, mamako anaelewa, ndugu yako anaelewa, lakini bibi yako hajui. Ukiaga vita. Hallelujah. Watu wengine kitu naongea haraka sababu my bishop amefika, babangu amefika, nataka kumpatia wakati. Kitu kingine imeharibu ndoa na familia ni kutoweka jamii yako na nyumba yako mbele. Unapata mtu ako kwa ndoa miaka 10 na lakini familia yake ya nyumbani, baba zake, ndugu zao ndio wako mbele kuliko mke wake. Unatangulia jamii kuliko, unatangulia mamako kuliko mke wako. Biblia inasema nini? A person will leave his mother and the other one will leave the father, then they join and become one. Hakuna mahali unafika mkiwa kitu moja ukue sasa wewe responsibility yako imerudi wapi? Nyumbani. Hapana. Shughulikia jamii yako before your family. Mama yako hawezi kuwa bibi yako, na bibi yako pia hawezi kuwa nani? Mama yako. Balance. Hallelujah. Amen. Kama unataka kupatiana kitu nyumbani kwenyu, kama we mwanaume unataka kupatiana kwenyu, hata kama ni pesa, patia bibi yako, mwambie wapatie. Unajaribu kuwaleta, wanajua kama wanahitaji kitu yoyote, kunaye mwenye wanaambia, sio wewe. Vita itafanya nini? Itaisha. Lakini hizi mambo tunafanya kisirisiri ndio inaleta nini? Shida. Hapo ndio utaanza kupata na yeye bibi ameanza anapata kakitu yake, unasikia unaenda kugundua amejenga nyumbani kwao, kila kapesa anapata, kumbe ana sababu hakuamini. Maana wewe ulikosa Kumwamini. Umeamini watu wenyu kuliko mke wako. Hallelujah. We need to understand our wives and family as the weaker vessels because we are the head. Hallelujah. Wacha niguze kidogo nikizia maneno sasa ya chumbani, kule chumbani. Hallelujah. Unajua hizi semina kwetu Uganda huwa zinafanyiwa za wanaume na wanajua chumbani ni nini. Lakini niliona hapa Kenya wanaenda kuongea, mtu anakamata mdomo hataki kusikia. Sisi tuko duniani, hatuko wapi? Mbinguni. Mwili ni ya maneno ya hapa ikuishie wapi? Hakuna wakati utapata kitanda na bibi yako mbinguni, inakuishia wapi? Hapa. Lakini mtu anaishi na bibi yake, anakwambia tuko na miaka 20. Kuna kitu tunasema, huwa wanasema to make your wife climax, afike mahali asikie amefika to the top, amefurahia. Kuna watu hapa ako na miaka 20 kwa ndoa, lakini bibi yake hajaifika hapo. Kwa nini? Wewe mwenyewe humtayarishi. Ukienda kitandani unataka urukie kama nini? Kama farasi. Pap! Ukimaliza shida zako unalala. Sex and marriage is about communication. Mtengeneze kabla mwambie. Wakati tulikuwa vijana tulikuwa na wengine, ukiongea na kasichana unakaomba, unakaambia nataka unipatie. Si ndio? Mbona bibi yako umwambie? Tuliharibika. Mchungaji amesema bibi alifika. Wewe ndio ulifika, bibi ndiye alifika. Mwanaume alifika. Ni mali yake hiyo. Ataenda akapate ka kijana kaanze kumwambia maneno tamu tamu. Sasa wewe akiongea hiyo unaanza rama shaka ya shetani shida. Hiyo sio pepo. Wanaume tubadilike. Na ndio maana unaona wake wa Christians wamepelekwa na tu vijana, wameshindwa ndoa. Kwa nini? Wana maneno matamu. Maneno matamu ulikoma kuyaambia bibi yako wakati mlikuwa kwa relationship. Ikakoma sababu chenye ulikuwa unataka ulifanya nini? Ulipata. Know your partner. Mjue, muelewe. Mubadilishe kwa nyumba, mubadilishe. Muweke pande hii, muweke pande hii. Hallelujah. Bwana asifiwe. Get time with your wife. Huwa naambia watu, unajua tu siku hizi watoto wetu wana akili mingi na wanataka kujua kila kitu. Get time. Pata ka BNB somewhere. Mpeleke huko. Uambie watoto tunaenda safari. Wewe mwende mkae huko na bibi yake siku ngapi? 2. Mfurahie. Hata ukirudi nyumbani kutakuwa na vita. Hallelujah. Lakini sisi tunajua kitu moja, kitandani kwa rumu yangu, hakuna kitu kingine. Bibi yako penye anajua ni bedroom yako kwa hiyo kitanda. Relationship need change of places. Hallelujah. Mupeleke mahali. Change a place. Wacha kutembea peke yako, mpeleke mahali. Kuwa na yeye, atafunguka, utamuelewa. Kwa nini hatuwaelewi? Sababu hatuwapatii muda. Ile muda unapatia vitu zingine, kazi yako. Dada alituambia hapa, give your wife 3 hours. Namalizia na hii nikikuuliza, how many hours do you give your wife? How many hours give your wife? 5 minutes. Na ni wakati mnaenda kwa mchezo. Na hata mkiwa pale hakuna kuongea. There's what we call praising a woman. Pata mtu ako pale tu hata ongei, ni kama sijui, ni kama ako kwa gym.
Ako kwa gym. Akimaliza chenye anataka, hakuna hata neno moja ashaimwambia, hata kuambia wewe ni mzuri, hata kumwambia wewe ni mtamu, hakuna, nothing. You need to come to have sweet words. Sweet words with your wife. Sweet talk her. Hallelujah. Yes, I'm young. I'm talking with my fathers, but that's the truth. Hallelujah. That is why even our mothers suffer. Unashindwa vita inakuwaga nyumbani kwa nini? Sababu wewe umeanza tu hivi, yeye ameanza kufurahi, wewe ushamaliza. Sasa na ukalala. Sasa shida imea. Hapo ndio utaanza kusikia. Ndio na niole wagũrĩra nguo rĩu we. Wĩciragia ndĩaga kĩ? Wĩciragia njĩkĩraga kĩ? Lakini haikuwako. Ni kwa nini? Kuna penye alikuwa anatarajia ufike. Nini? Umekoma kwa barabara. Sasa shida na vita, unasikia vita ya chakula, vita ya nguo, lakini sio vita ya nguo, ni vita ya kitanda. Kuna mission yenye hau complete. Kama hauyajui maneno haya, tafuta mtu anayeyajua. Enda kwa bishop, kwa pastor wako, muulize. Mwambie nina shida nyumbani. Huwa nafurahi sana sababu sisi huwa tunaenda kwa baba tunamwambia, mwambia tuko na hizi shida. Siku ya leo wanawake wangekuwa hapa tuwaambie waongee shida zao, unaweza sikia shida. Unaweza sikia shida. Pastor aliongea akasema, walisema, wali complain wakasema wanaume wanaona tu nini? Suruali, trouser, lakini hakuna kazi. Bibi yako hata anakuangaliaga hivi anasema sasa huyu, hii ni nini anaanza, unajua by the way sisi ndio huwa tunaletea wanawake bibi zetu kukumbuka vitu zenye walikuwa wanafanya. Why? We have failed to be what we are. Kama uko na shida mwambie. Chakula yenye tunakula imeleta shida. Daktari alisema chakula yenye tunakula imeleta shida. Wanaume hatutaki kukula vitu kali kali, tunataka vitu tamu tamu. Sasa nguvu za kiume utazitoa wapi? Yeah? Ukikuja Uganda ndio utajua vitu zenye tunakula. Chakula. Natural food. Sisi asubuhi hatukulagi mikate, chakula. Unakula nini? Chakula. Gakima wega. Ukaria. Ti ũhoro wa kũrĩa mũgate. Nĩ gakima na matu, ukaria ukahũna. Lakini sisi chapo sijui nini, hizo chakula wachana nazo. Akupikie chakula vizuri, ukule ushibe, uende kazini mwako, eat healthy food. Bwana asifiwe. Tujiangalie sana. Tutaongea zaidi. Mungu awabariki.
Situpatie Yesu makofi mazuri. Tutaacha kukula machakula. Especially ithuĩ sisi hii kabila ya kwetu Kariuki. Wamama wako busy sana. Wanatupatia mkate na turungi. Alafu sasa jioni mko. Sasa ni nini ingine itapatikana kama ni nini? Finish. Na Hashoni anasema finish. Sijui kama Taji wamekubaliana na hiyo mambo. Finish. Si hata heri githeri ikuliwa asubuhi. Unajua zamani nilikuwa nafikiria kukula githeri na managu ni ushamba, kwa maana nililelewa town mahali ya kukula mkate na Blue Band. Lakini nimekuja kujua hizo, nilienda kwa kina Hawa asubuhi ni zaidi ya lunch au supper, na bado watarudia sasa bana jioni. Mandisi ingine sijui inakuwagaje.
Mbegu zingine una kali kali, hata nilipewa mpaka ya kuja. Na usisikie hiyo wanabangi ni mahandaga hau nja ũngĩkora ĩta mboga. Sijasema kitu. Nimesema hawa wako na mboga zote. Hata zingine mkipanda hapa mtaambia umepanda bangi. Mtaambia umepanda nini? Si ndio? Yaani wanakula healthy na inakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Daktari alisema kama wewe ni mgonjwa uende kwa daktari na watu wakule chakula inayoitwa hii maneno ya kamugate hii na katurugi, simama atatoroka. Bwana Yesu atusaidie. Unajua Arap Moi yeye alikuwa anakula mkono mzima ya busi asubuhi, nyama ya imetengenezwa vizuri, imechemshwa. Yaani alikuwa anakula vizuri na miaka ngapi? Karibu miaka 100. Uliza Museveni. Museveni ako na miaka ngapi na bado 90. Na bado unaona Museveni ni very strong. Ako fiti. Uliza Waganda na Waganda na Wakenya tuko na shida. Chakula yao karibu yote inakuwa na njugu karanga. Imesiagwa, mnaitaga nini? Vinya? Yaani chakula una njugu karanga iliyotengenezwa. Yaani unaikula inakuwa kwa kila chakula unaichota una. Sisi wa Kenya Mungu atusaidie. Sisi wa Kenya Mungu atusaidie. Mpaka mboga zingine kali. Ingine inakaa kama matogo. Amen. Tusimame tumpokee Bishop Jamanda atuambie safari yake ya wokovu na vile waweza kuhubiria Waislamu. Karibu sana Bishop. Nilimpenda huyu Bishop sana. Na anaongea Kiganda vizuri. Karibu.
Na msaidizi wangu huyu Bishop jina lile ya Kenya Ngasha. Haya, mkae. Mkae. Ninashukuru Mungu kwa wanaume ambao wako hapa na nimewasalimia katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Amen. Nilikuwa Muislamu, sio Muislamu hii ya barabara, anatembea na kofia, anatembea na sigida, lakini nilikuwa Muislamu ile ambao alifundishwa kama mwalimu, lakini.